Karibu mpendwa, leo tunajifunza kutengeneza juisi aina 4, na aina ya kwanza utachanganya tikiti, vanila kijiko kimoja pamoja na nanasi. Ni nanasi nusu, tikiti nusu pamoja na vanila kijiko kimoja. Utasafisha na kukatakata matunda yako, kisha utachanganya vitu vyote katika blender. Kama matunda unaotengeneza ni mengi, unaweza ukachanganya nusu nusu, haina tatizo. Utavichanganya vyote katika blender, kisha utaongeza maji kiasi. Kama blender yako ina uwezo wa kusaga bila kuongeza maji, unaweza ukasaga bila kuweka maji. Lakini kwa mimi mara nyingi juisi zangu napenda kuongezea maji kidogo. Kwa hiyo huwa naongeza maji na kisha unasaga. Juisi ya tikiti na nanasi ni matunda yote ambayo ni matamu, kwa hivyo haina haja ya kuwekewa sukari. Unless kama unapenda sana sukari, unaweza kuongeza sukari, haina tatizo. Lakini ni matunda yote ambayo ni matamu, hata ukiweka maji ukachuja, bado juisi inakuwa ina ladha nzuri na bado inakuwa ina ladha ya sukari. Kwa hiyo, hii ndo juisi yetu ya kwanza, unachanganya tikiti, nanasi, pamoja na vanila kijiko kimoja. Na juisi yako inakuwa tayari kama hivyo. Ni juisi nzuri sana, utafurahia wewe na familia yako. Juisi aina ya pili ni ya parachichi. Mimi huwa naweka parachichi, vanila, kipande cha tangawizi pamoja na iriki kijiko kimoja kile kidogo cha sukari. Kwa hiyo utatengeneza parachichi, utakatakata tangawizi, kisha kama kawaida utavichanganya vitu vyote katika blender. Lakini juisi ya parachichi mara nyingi huwa lazima iwekewe sukari kwa sababu parachichi kwa asili sio tunda ambalo lina sukari. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka sukari kwa kiasi ambacho utapendelea kutokana na wingi wa juisi ambao unatengeneza. Kisha utaongeza tena maji kidogo na kusaga juisi yako. Utaisaga vizuri mpaka iriki ziweze kuwa zimelainika, kisha utaichuja. Juisi za parachichi huwa ni nzuri sana kwa sababu parachichi ni tunda ambalo ukiweka tu kwenye juisi, juisi inakuwa nzito, sio nyepesi kama matunda mengine ya majimaji. Kwa hiyo utachuja juisi yako na tayari juisi yako inakuwa tayari. Ni vizuri kuweka sukari muda wa kusaga juisi kwa sababu inasababisha sukari ikolee vizuri kwenye juisi mbali na kuweka sukari baada ya kuwa umeshatengeneza juisi. Okay, juisi yetu ya tatu itakuwa ni ya mchanganyiko wa nanasi, parachichi pamoja na passion. Mimi nimeweka mapassion mawili, parachichi moja pamoja na nusu ya nanasi. Kwa sababu kuna parachichi pia, utaweka sukari kiasi na kisha utaweka matunda yote katika blender. Kama matunda yako ni mengi, blender ni ndogo, unaweza ukagawa, ukaweka nusu nusu. Ukaweka matunda nusu, ukasaga na kisha ukaweka nusu tena na kumalizia kazi ya kusaga. Utasaga matunda yako kwa dakika chache na kisha utaisaga, utasaga juisi yako na kisha utaichuja kama kawaida. Kama una juisi una blender ambayo inachuja moja kwa moja, uhitaji kuweka maji mengi kwa sababu haina ulazima. Lakini kama blender yako ni ya kawaida, ni vizuri kuweka maji kiasi and then ukichuja juisi yako kwa sababu ina parachichi, bado itakuwa na uzito kama huu. Unaweza ukaweka maji machache au mengi kutokana na uwepesi au uzito wa juisi unaotaka. Juisi ya mwisho ni ya tikiti, passion pamoja na iriki. Utakatakata matunda yako na kuiandaa vizuri, kisha kama kawaida utachanganya yote kwenye blender. Utaweka tikiti, passion pamoja na iriki, utaongeza maji kiasi na kisha utaweka sukari kidogo. Mimi nimeweka sukari kwa sababu tikiti langu lilikuwa pamoja na kwamba lina rangi iliyoiva, lakini lilikuwa sio tamu sana, ndio maana nimeongeza sukari. Lakini kama unatengeneza kwa tikiti ambalo lina sukari nyingi, sio lazima kuweka sukari. Kwa hiyo utasaga juisi yako na kisha utaichuja. Na kufikia hapo tumepata juisi zetu aina 4.
Mungu akijalia, kila baada ya wiki 2 au 3 nitakuwa naletea juisi aina 4 tofauti. Napenda sana juisi za kuchanganya matunda kwa sababu zinakuwa na ladha nzuri na ladha ya kipekee. Unaweza kuenjoy juisi hizi na familia yako, unaweza ukazitengeneza pia kwa biashara. Kila mara ukawa unakunywa juisi ambayo ina ladha ya tofauti. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha itakayotokea ili uweze kupata taarifa kila mara nitakapo post video mpya. Asante.